Pride.
Anaenda kwenye hiyo ofisi ipo, anaenda kutoa order, ana place order ya hayo materials. Kwa hiyo anapewa yale materials na anaonesha na mpango kazi wake kwamba hiyo kazi itachukua muda gani. Alafu sasa hapo sasa ndio anakuja anakabidhiwa eneo la kazi, anasimamiwa wakati anafanya ile kazi. Maana yake ni kwamba material yanaweza yakazidi au yanaweza yakapungua. Yakipungua vile vile kuna marks ambazo anazokosa kwenye assessment. Material yakizidi ina maana kwamba amesababisha hasara, na hivyo pia kuna marks ambazo atakatwa. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu kulikuwa na tatizo kubwa sana kwenye costing.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Chuo cha Ufundi Arusha ATC kupitia Umoja wa Wakandarasi Wazawa Tanzania kimepongezwa kwa jitihada za kuendesha kituo cha mafunzo kwa vitendo kwa mafundi uchundo wa fani mbalimbali za ujenzi chenye lengo la kurasimisha ujuzi wao ili waweze kutambulika kwenye soko la ajira. Pongezi hizo zimetolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda alipotembelea chuo hicho na kufanya ziara kwenye kituo hicho. Profesa Mkenda amesema kwamba kinachofanyika hapo ni ndoto ya serikali ya kukuza ujuzi kwa vitendo.
Napenda tu kueleza kwamba nimefurahi sana kuja kutembelea kituo hiki. Alinipigia simu Engineer Milton Nyerere akanieleza kuhusu uwepo wa kituo hiki na mazungumzo aliyofanya na Dr. Masika, na kwamba pengine ningekuwa na interest ya kutuma mtu kuja kukiangalia na kuona kinarudi tena mahali ambapo alikuwa na ndoto na kukiendeleza zaidi. Jibu langu lilikuwa nitakuja mwenyewe, na leo nimekuja.
Sawa kabisa.
Kinachofanyika hapa ndio ndoto ya serikali. Na hata ukikumbuka ahadi ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anahutubia Bunge alisema tutaimarisha ubora wa elimu yetu na kuongeza ujuzi wa wahitimu katika taasisi zetu za elimu. Sasa kinachofanyika hapa kwa kweli ni kujenga mahusiano makubwa zaidi kati ya kinachofundishwa humu na kile kinachohitajika sokoni. Omar Kiure, Engineer Omar Kiure, yeye ni contractor, mkandarasi, anajua kinachohitajika wakati anafanya kazi. Kadhalika Engineer Milton Nyerere naye ni mkandarasi, anajua kinachohitajika katika maeneo ya kazi, na wanajua wanahitaji wahitimu wa namna gani. Kwa wao wenyewe ndio walitaka kujenga kituo pale Kibaha kwa fedha zao wenyewe, Watanzania hawa kwa fedha zao wenyewe, wakijulikana kama Association of Citizen Contractors Tanzania, ACCT. Walitaka kujenga kule ili waweze kuhakikisha kwamba wanawatrain watu waweze kukidhi mahitaji yao ya shughuli wanazozifanya. Lakini bahati nzuri walivyokutana na Dr. Masika, alikuwa mkuu wa chuo, akawaambia kwa nini msije kwenye majengo ya serikali ili tushirikiane. Na hilo Dr. Masika nakushukuru sana. Kwa hiyo wakaja hapa, wamekuta jengo, wamelikarabati, wameliweka vizuri, wakaanzisha mahusiano na watu wa PUM wa Netherlands kwa ajili ya kuboresha mafunzo. Nilichokiona hapa kwa kweli kwangu mimi ni inspiring. Najua kwamba sasa tunatekeleza yale malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ahadi ambazo zilitolewa na Rais kwamba serikali itakuwa inafanya. Kwa hilo nimeliona, na nacho msukumo ambao tutauweka mkubwa ni kurudisha yale mahusiano na watu wa PUM ili waendelee kufanya kuleta watu wao hapa kwa ajili ya kushirikiana na wakufunzi wetu hapa, na tujitahidi kupeleka wakufunzi wetu waende wakaangalie kazi zinazofanyika kule. Nimewaomba ndugu zangu hawa, timu ya watu watatu watanisaidia kusukuma hili jambo. Itaongozwa na Dr. Masika, yeye tayari ameshastaafu, lakini mwenyekiti wa bodi wa DIT Dar es Salaam. Kwa namna fulani tuko naye, ni mstaafu wa kufanya kazi kwenye vyuo vyetu hivi vya ufundi. Lakini vile vile nimeomba ndugu yangu Engineer Omar Kiure na ndugu yangu Engineer Milton Nyerere. Na ni Nyerere kweli, sio Nyerere kabisa kabisa yani. Yaani humo humo kwa kina Burito walikotokea. Kwa hiyo nimewaomba hawa watatu watakuwa facilitated. Nitamuomba mkuu wa chuo cha hapa waangalie hapa pamoja na DIT, ikibidi kwenda kwa katibu mkuu, tutengeneze mkakati, mtengeneze mkakati wa kuongeza kupanua zaidi mashirikiano haya. Hawa sasa hivi ni makontrakta wa Kitanzania wamejitolea na wametumia zaidi ya milioni 100 hapa. Fedha 170, karibu milioni 200. Fedha zao wenyewe. Fedha zao. Yaani nirudie tena, Fedha zao wamezitoa mfukoni kuja kwa ajili ya kuendeleza senta hii. Kwa hiyo nimewaomba waje hapa kwa sababu wana uchungu na hili jambo, lakini nataka vile vile tuongeze na ma contractors wengine hata ambao sio wa Tanzania. Walijaribu wakati ule haikuwezekana, lakini tutaongea na wizara nyingine zinazohusika, kwa mfano Wizara ya Ujenzi, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda. Tumeona dalili nzuri, watu wa G6 tarehe 28 naenda ku flag off wa Tanzania 29 wanaenda China kwa ajili ya training. Ni initiative ambayo imesukumwa na G6, ni group la Kichina, kampuni ya Kichina, na initiative tena ya Dr. Masika. Masika bado nakushukuru kwa hilo vile vile, lakini tunaanza mahusiano namna. Kwa hiyo tutakwenda hivyo. Na kwa upande wa chuo hiki nadhani ziara yangu ya kwanza kwanza kabisa nilivyoteuliwa kuwa waziri nilikuja hapa kwamba ningependa chuo kiongeze ushirikiano na industry, na niliona haraka sana kwenye ufundi wa magari kwamba niliangalia magari yanayotumika hapa, nikamwambia tujenge mahusiano na kampuni kama Toyota, Nissan, Kia, Yutong na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba tunawafundisha hapa ufundi wa magari, wanafundishwa kwa namna ambayo wanaweza wakamudu magari ya kisasa. Sasa nimeambiwa kwamba kweli kulikuwa na makubaliano zamani na Toyota sana, na ningependa next time nikija nikute tayari tumerevive. Mahali ambapo tunakwama tuambiwe. Ndio maana tuna wizara, tuje tuwasaidie kulisukuma hilo, tuwafundishe vijana wetu na kupanua maeneo mengine zaidi ya mahusiano katika ujenzi wa barabara na kadhalika. Kwa hiyo mimi niseme leo nimefurahi kweli kweli, na nilikuwa nawaambia mkuu wa chuo hapa, katika siku ambazo nimefurahi kwa kutembelea hapa leo ni moja wapo kwa yale ambayo nimeyaona. Kwa hiyo nadhani ndoto hii itakwenda vizuri. Na Milton, nakushukuru sana kwa kunipigia simu ile. Kiure, nakushukuru sana kwa initiative ambayo inafanya. Napenda kuwashukuru wakandarasi wote ambao wamechangia hapa, na ningeomba kuwatia shime kwamba wasiache, wizara inapenda kushirikiana nao zaidi na zaidi, na watu wengine wote wadau ambao wangependa kushirikiana na sisi. Najua hapa zaidi ya wakandarasi kuna makampuni mengine yalichangia ujenzi wa hapa. Ni wito wangu kwamba tushikamane na serikali, sisi tutajitahidi kwa kweli kuwaendeleza vijana wetu ili wakihitimu hapa immediately tuanze kazi. Na ndoto yetu wao wazuri kiasi kwamba tuone wanaajiriwa Kenya, Uganda, Kongo, yaani tuwatengeneze vijana vizuri sana ili soko la dunia ndio soko lao la kwenda kuuza ajira yao. Sio kwamba tunaangalia hapa ndani tu. Kwa tukienda vizuri hizo international certification, naomba hata wakati kwenye kamati yenu mkiangalia, muangalie how we can approach kupata hizo certification. Training tunayofanya hapa ipate international certification. Kama ni mambo ya budget, tuongee, tuingize kwenye budget, kwa sababu akiwa na kwa mfano bomba la mafuta hapa mnafundisha watu vizuri kwenye welding, lakini hamna international certification ya zetu, si ndio? Kiasi kwamba wale hawezi kujenga lile bomba wakawapa wafanyakazi ambao kukitokea tatizo insurance haziwezi kulipa. Zitasema hao walikuwa na international certification za namna gani? Sasa naomba timu hii ya watu watatu, na hilo mlijaribu kulisukuma, na muwe mna ripoti moja kwa moja kwangu tafadhali. Nashukuru sana.
Richard Joseph Masika na ni mkuu wa chuo mstaafu wa chuo hiki, lakini sasa hivi niko kwenye sekta binafsi, private sector. Utaratibu wa kuingia hapa ni kwamba hawa wataalam, hawa wakandarasi wenyewe wana mafundi wao ambao wangependa kuona kwamba wanaongezewa ujuzi, wanaongezewa utaalamu. Wao wanaweza wakaja kwenye kituo hiki kuja kuongezewa huo ujuzi. Lakini vile vile wale mafundi wengine ambao wanafanya au wahitimu wengine au wowote wale ambao wako kwenye kazi za ujenzi, kazi za kutengeneza vitu mbalimbali vya chuma na kadhalika huko kwenye dunia ya kazi, na wanataka kujifunza teknolojia mpya au wanataka kuongeza ujuzi, wanaweza wakaomba wakaja hapa, na wanapokuja hapa kwanza wanafanyiwa usaili, kwa maana ya kwamba wanapimwa kuangalia kwamba ule uelewa wao uko kwenye ngazi gani, na kama umefikia kwenye ngazi ambayo sasa hivi ni ya kutransition, yani ya kuhama kutoka kwenye technician wa kawaida au artisans wa kawaida na kuwa professional, basi anachukuliwa. Akichukuliwa hapa sasa anapewa kazi maalum ya kufanya, na anapopewa kazi maalum ya kufanya, kwa mfano kama ni kupiga rangi, anapewa mchoro, anaenda anaoneshwa eneo, Anaanza kuandika mahitaji yake yote kwamba ni kitu gani anachohitaji. Akishamaliza kuna sehemu anapeleka ambapo ni kama dukani humu humu ndani. Wale wanampa vifaa vyote vile ambavyo anavihitaji, anakabidhiwa eneo la kazi, anapangiwa muda, alafu anasimamiwa anafanya ile kazi. Kama hiyo kazi ni ya siku 2 au ni ya siku 3, anakuwa anafuatiliwa kwa hizo siku 2 siku 3 ili kazi ikamilike. Ikishakamilika sasa wanaiangalia ile kazi kwamba je, imefikia viwango vinavyotakiwa. Lakini vile vile wakati anapofanya hiyo kazi wanaangalia namna anavyoifanya, wanaangalia mambo ya utaalam. Tumesema kwamba akishakabidhiwa ile kazi sasa, akishakabidhiwa eneo la kazi, anakuwa anafuatiliwa sasa namna utendaji wake wa kazi, kwa maana kwamba kuangalia kama anazingatia kwanza usalama wa eneo la kazi, kama anazingatia taratibu za kazi, je, anazingatia usafi na anakwenda kwa zile taratibu ambazo kitaalamu zinazotakiwa azifuate. Na mwishoni wanaangalia kwamba ile kazi je, amemaliza katika ule muda unaotakiwa amalize au hapana. Vile vile yale material ambayo ameomba, je, ametumia yote au yamebaki? Maana yake ni kwamba kama yamebaki ameleta hasara kwenye kampuni, huyo bado anahitaji kuwa retrained. Kama hayatoshi, wewe fikiria kwamba mtu labda akapelekwa Rukwa huko kwenda kufanya kazi ndani ndani kabisa, na material yanapatikana Dar es Salaam, alafu ameenda na material ambayo hayatoshi, kitu gani kitatokea? Ni kitu ambacho ni hasara kubwa. Kwa hiyo inatakiwa aweze kukadiria, aweze kufanya kazi kwa quality inayotakiwa, lakini katika muda ambao unaotakiwa. Kituo hiki chenyewe kituo hiki kinaendeshwa kwa kushirikiana na Association of Citizen Contractors, lakini wataalamu wake wanatoka Netherlands, ambapo wanatoka kwenye shirika moja ambalo linaitwa PUM. Ili shirika la PUM ni shirika la wataalamu wastaafu, wanasema kwamba senior retired experts ambao wanajitolea wanakuja kutoa ujuzi wao hapa. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wengine ambao wamespecialize kwenye rangi peke yake, kuna ambao ni wa tiles peke yake, kuna ambao labda ni wa plumbing peke yake. Kwa hiyo kila mmoja anakuja na anafundisha eneo hilo. Sasa inapotokea kwamba kuna teknolojia mpya imeingia, ile teknolojia kwa taratibu ambazo zimewekwa, chama cha makandarasi wazalendo, maana yake kwamba Association of Citizen Contractors wana mobilize hiyo teknolojia ije hapa, ili sasa hawa mafundi wetu tulionao wapate fursa ya kuja kuifahamu hiyo teknolojia, badala ya utaratibu wa kwamba teknolojia inapokuja mpya tunasema kwamba hakuna wataalamu na inabidi wataalamu watoke nje waje waifanye hiyo kazi. Kwa kifupi ndivyo ambavyo kinavyoendeshwa hiki kituo na kilivyo. Lakini hapa siku ya leo tunao wale ambao walitusaidia sana katika kuanzisha kituo hiki na
Haya, naitwa Engineer Milton Nyerere. Nilikuwa mwenyekiti wa Association of Citizen Contractors, Contractors wazawa, na maelezo marefu yametolewa na Dr. Masika, lakini kuna mengine nadhani pia ya kuongezea machache. Ni kwamba lengo kuu pia katika yale malengo makuu ya kuanzisha hiki kituo ilikuwa ni kuondoa ile dhana kwamba macontractors wazalendo tunafanya kazi mbaya. Sasa sisi tulichokuwa tunafanya ni kujiangalia sisi wenyewe kwamba matatizo yetu yako wapi, ni pamoja na kujaribu kuimprove kazi zetu sisi wenyewe. Tuna improve kwa kuongeza uwezo, ujuzi wa wataalamu wetu, mafundi, ili tukienda kwenye market, ili swala kwamba kazi ni mbovu kutokana na maudhaifu yetu tuwe tumelifanyaje, tumeliondoa. Ndio nia kubwa ya kuanzisha hii. Sasa mwanzoni tulikuwa tumeplan kujenga kabisa maeneo ya Kisarawe, lakini baada ya kuongea na Dr. Masika, yeye alitupa ili eneo, kwa hiyo tukalikarabati. Gharama ilikuwa kama milioni 170 na ilituchukua muda. Tulizindua ili jengo mwaka 2018, na hapa wameshapita wanafunzi kama 305 hivi tangu kuanzishwa, na kwenye hizo skills ambazo Dr. Masika amezielezea, tiling na plumbing. Na kwa nini hizo tulianza nazo? Tulitafuta maeneo ambayo kwanza ndio korofi zaidi. Kwa hiyo tukaamua kudili na mambo ambayo ni matatizo zaidi, ambayo kwenye tiling, kwenye plumbing, kwenye plastering na maeneo mengine ya kupiga rangi kwenye mbao na vitu kama hivyo. Lakini nia yetu hasa ilikuwa sio kuishia hapo. Nia yetu hasa ni Kutafuta ukiachilia mbali kuunganisha technology zinazoingia na soko na mafundi wetu, ilikuwa pia kuangalia kazi ambazo zinaingia. Kwa mfano bomba la mafuta lile tunaliongeleaga, nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mnalifahamu. Kuna skills nyingi ambazo sisi hatuna. Sasa sisi tulikuwa tunataka tuwe mbele, wakati wanaoliongelea sisi tuanze kutrain watu ambao tayari watakuwa na kwenye skills za kawaida kama welders, painters, hata operators wa mitambo mbalimbali, na turudi kwenye mambo ya occupational health and safety, mambo ya usalama kazini pamoja na afya. Kwa kifupi, malengo yetu bado hayajafikia, lakini kituo kinatakiwa kifike mahali kijitegemee chenyewe. Na hizi certification ambazo zitatoka hapa, ndio maana tumemwomba Mheshimiwa Waziri aje akitembelea hapa, zinatakiwa ziwe zinatambulika sasa huko kwenye soko la construction. Kwa nia kubwa ni kuimprove uwezo wa ndani wa makontrakta wazawa.
Naitwa Mhandisi Omari Kiure, ni mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi ya Kiure Engineering ambayo tuko Arusha na Dar es Salaam. Jambo kubwa ambalo liko kwenye manufaa ya kwa sisi wakandarasi, kwanza tumeanza kupata mafundi ambao tunawaona wanakuja na viwango ambavyo viko juu zaidi, na ni mafundi ambao ni makini na ni mafundi wazuri wenye ujuzi unaotosha ambao sasa hivi wameanza kutumika kwenye makampuni mbalimbali ya wazawa. Tuna watu wengi ambao sasa hivi wanajua, wanaweza wakatoa ushahidi wa mafundi wengi ambao wameweza wakawatumia na kuona ujuzi wao, na kwa hivyo wanajua kwamba mafundi wale wamepita kwenye kituo chetu hichi hapa. Kwa hiyo ni ushahidi na ni ushuhuda wa kutosha kwamba kituo hichi kimeanza kuonesha mafao na mazao mazuri ya watu ambao wanapita hapa ambao tunaweza tukawatumia kwenye kazi zetu za kila siku.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.